Masoko StarTimes Tanzania, naomba ni correct hiyo. Meneja Masoko StarTimes Tanzania. Napenda kutoa fursa hii kumtambua mgeni wetu rasmi kutokea BASATA, Mr. Onesmo. Napenda pia kutoa fursa hii kuwatambua wageni wetu wote waalikwa pamoja na majaji wetu kiongozwa na Chief Judge Madam Rita. Moja kwa moja najua wako wengi waliokuwa wanatamani kusikia na wameona kupitia mitandao ya kijamii Madam Rita akiposti na kwenye social media accounts za Bongo Star Search. Leo hii StarTimes na Benchmark 360 tunatangaza rasmi kurejea kwa Bongo Star Search Season 9, na tunathibitisha sisi tukiwa kama StarTimes kurusha au kuonyesha mashindano haya ya Bongo Star Search Season 9 kupitia kwenye chaneli yetu pendwa ya StarTimes Swahili kupitia kwenye kingamuzi chetu cha StarTimes. Najua kila mmoja anajua ukubwa, thamani na uwezo wa shindano hili la vipaji ambalo lilikuwa likitoa nafasi nyingi na vipaji vingi Tanzania. Sasa basi, tunayo furaha kubwa StarTimes tukiwaambia kwamba shindano hili limerudi tena na kwa kasi ya aina yake, na shindano hili uzuri na ukubwa lina maudhui ya familia, nikimaanisha kwamba linalenga kila mmoja kwenye familia, na lengo kubwa haswa kwetu ni kuleta maudhui kwenu ambayo yanamlenga kila mmoja kwenye familia, ambao kubwa ni kuwaburudisha, kuwafurahisha na kuwaelimisha. Na hii inajumlisha yote tukisema kwamba StarTimes ni wafalme wa burudani za kifamilia. Napenda kuendelea kusema kwamba ni fursa kwa Watanzania kuweza kuonyesha vipaji vyao kupitia Bongo Star Search Season 9, na huu ndio wakati wao sasa kuweza kutokea kwenye zile audition na kuweza kuonyesha vipaji vyao. Na vile vile tunaomba tuende moja kwa moja kutoa nafasi kwa makampuni mengine makubwa ambao wanaweza kujitangaza kupitia BSS Season 9 ambayo itaruka kupitia kwenye kingamuzi cha wananchi. Nikimaanisha kingamuzi cha wananchi, namaanisha ndio kingamuzi ambacho kina watazamaji wengi kuliko vingamuzi vyote nchini. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa makampuni kuweza kujitangaza kupitia vipindi ambavyo vitaruka kupitia StarTimes. Vile vile napenda kuambia wateja wetu kwamba burudani hii yote wataipata kwa lengo moja tu, pale endapo utalipia kifurushi chako kwa mwezi. Na safari hii tunajua thamani na ukubwa wa BSS. Kwa hiyo kwa wateja wetu, ukilipia kifurushi chako kwa mwezi, kuanzia kile kifurushi cha chini kabisa mpaka kile kifurushi cha juu, basi unaweza kupata burudani zote hizi ukiunganika na zile zingine. Na penda kumalizia kusema kwamba mimi sina mengi ya kuongea, lakini Madam Rita na wengine watamalizia, lakini naomba kutoa nafasi ya pekee au faida kwa wale wateja wetu. Hii ni faida ya upendeleo, nikimaanisha kwamba endapo mtu ataweza kulipia kuanzia kesho kifurushi chake chochote, basi atapata nafasi ya kuweza Kuingia kwenye ile hatua ya usaili bila kupanga mstari. Nitarudia tena, hii ni nafasi ya upendeleo kwa wale wateja wa StarTimes endapo atafanya malipo ya kifurushi chake, na hii si lazima kwa mtu ikawa king'amuzi ni cha kwake. Inawezekana king'amuzi ni cha kwako, lakini ndugu yako, rafiki au jamaa unataka au anapenda kushiriki. Kitu unachotakiwa kufanya kutembelea maduka yetu na kuonyesha ule muamala ambao unathibitisha kwamba umelipia kifurushi chako. Na wale ambao pia bado hawajaingia kwenye hii familia ya StarTimes pia wana nafasi ya kununua bidhaa yetu yoyote, nikimaanisha kupitia maduka yetu ya StarTimes pekee. Endapo wataponunua digital TV zetu, TV za kidigitali ama king'amuzi chetu, basi vile vile risiti yake itamwezesha ndugu yake, rafiki yake, mdogo wake kupata ile golden number ambayo information zake zitachukuliwa pale ofisini kwetu, na siku ya audition au siku ya usaili eneo husika au mkoa husika, basi yeye atapata nafasi tunayoita ni golden chance ya kuingia bila kupanga mstari. Sina mengi ya kuongea. Huu ni wakati mkubwa kwenu wa Tanzania kuweza kufuatilia fursa hii na kwa vijana vile vile kuweza kuchangamkia fursa hii. Asanteni sana.